Nchi za Magharibi zimekuwa na wasiwasi juu ya kukua kwa uchumi wa nchi za BRICS. Ikiwa leo siku ya Jumanne ya Oktoba 22 ni siku ambayo mkutano wa BRICS wa kilele unafanyika huko Kazan nchini Urusi, nchi za Magharibi zimekuwa na wasiwasi kwamba uchumi wao unazidi kuyumba na kwamba nchi hizi wanachama wa BRICS wanazidi kukua kiuchumi na kwamba katika miaka michache ijayo nchi hizi zinaweza zikaumiliki ulimwengu hasa katika upande wa uchumi. Hata hivyo, imeelezwa kwamba wakati huu kwa takwimu zilizopo uchumi wa BRICS ni mara mbili ya uchumi wa nchi za G7. Inaelezwa kwamba sababu kubwa ambayo imesababisha hili ni kutokana na nchi hizo za Magharibi, hasa zile za G7 zenye uchumi mkubwa na zile za G20 kujihusisha katika vita ambazo hazina tija. Inaelezwa kwamba nchi kama vile Marekani na washirika wake wa Ufaransa pamoja na Uingereza na Ujerumani na mataifa mengine ya Magharibi yametumia fedha nyingi sana katika vita. Kwanza ni huko nchini Ukraine, lakini pia na hata huko katika Mashariki ya Kati. Kitendo hiki kimesababisha nchi hizo kuyumba kiuchumi kwa sababu moja ama nyingine. Kwa upande wa nchi za BRICS ni Urusi peke yake ambayo inaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, lakini yenyewe imekuwa ikipata msaada kupitia wanachama wa BRICS katika kukuza uchumi wake. Ikumbukwe uchumi wa Urusi kwa kiasi kikubwa upo unaendeshwa kupitia mafuta pamoja na gesi na rasilimali zingine zilizopo katika nchi hiyo, lakini pia pamoja na uzalishaji mwingine ambao unafanyika katika taifa hilo. Utawala wa kiuchumi wa nchi za BRICS tayari unachukua sura mpya na nchi za Magharibi haziwezi tena kufanya chochote kuhusu hilo. Hii ni kwa mujibu wa Florian Philippot, kiongozi wa chama cha Wazalendo wa Ufaransa, akizungumza na shirika la habari RIA Novosti. Anasema Magharibi hawataweza kufanya lolote kuhusu upanuzi wa BRICS. Utawala wa kiuchumi wa BRICS tayari unachukua sura mpya. Kwa miaka miwili sasa, pato la taifa la BRICS limevuka pato la taifa la G7. Ukuaji wa uchumi wa nchi za BRICS ni mara mbili ya kiwango cha ukuaji wa G7, mwanasiasa huyo alibainisha. Kulingana na Philip, jukumu la kuimarisha nchi za BRICS linabainishwa katika masuala ya kiuchumi na kijiografia, tofauti na G7 ambao wanajikita katika kila nyanja, zikiwemo pia na za kimataifa, hasa kwenye upande wa amani. Tunaona vikwazo dhidi ya Urusi havifanyi kazi. Dola imeyumba licha ya kwamba bado inatawala, inaendelea kuporomoka. Katika migogoro mikubwa ya kimataifa, nchi za BRICS zinajitokeza mbele kujaribu kutafuta suluhu kama ilivyokuwa mgogoro wa Mashariki ya Kati, wakati nchi za Magharibi zinawasilisha kwa NATO na zinaona ni wakati sahihi wa kuendelea kupambana zaidi katika uwanja wa vita kuliko kupambana katika uwanja wa kiuchumi, anasema zaidi. Mkutano wa kilele wa BRICS ambao unafanyika Kazan kuanzia leo Oktoba 22 hadi 24. BRICS wakati huu ambayo ni jumuiya ya kimataifa iliyoanzishwa kwa mwaka 2006, Urusi inachukua urais wa BRICS kuanzia Januari mosi mwaka huu 2024, na mwaka tu ulipoanza wakati huu ni wakati ambapo sasa mkutano wa kilele wa wanachama unafanyika, lakini pia utawaunganisha wale wanachama wapya ambao wamejiunga baada ya mkutano uliofanyika nchini Afrika Kusini. Pamoja na Urusi, Brazil, India, China na Afrika Kusini, sasa inajumuisha wanachama wengine kama vile Misri, Ethiopia, Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia. Urais wa BRICS wa Urusi unafanyika chini ya kauli mbiu ya kuimarisha ushirikiano wa pande nyingi kwa ajili ya maendeleo na usalama wa kimataifa wenye usawa. Kama sehemu ya urais wake, shirikisho la Urusi litaandaa zaidi ya hafla 200 za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kadhalika, kauli mbiu hii inawavutia nchi nyingi za ulimwengu. Jambo la kuwa pamoja katika masuala ya pande nyingi kwa ajili ya maendeleo na usalama wa kimataifa na wenye usawa ni jambo ambalo wengi wakati huu, hasa wachambuzi wa mambo, wanatafakari juu ya namna ambavyo Urusi na washirika wake wa BRICS wanataka kuja na New World Order, kwa maana mfumo mpya wa ulimwengu ambao kwa muda mrefu ulikuwa chini ya Marekani, hasa baada ya vita ya pili ya ulimwengu, na wakati huo Marekani ikiwa inamiliki uchumi katika ulimwengu baada ya vita hivyo, ikiwa Marekani haikupigana na wakati huo ikiwa inazalisha tu, na wakati huu nchi nyingi zinaonekana kuchoshwa na namna Marekani inavyouendesha uchumi wa ulimwengu. Sasa nchi nyingi zinavutiwa na BRICS, na huenda baada ya miaka michache ijayo BRICS ikawa Ndiyo inaendesha mfumo mpya wa ulimwengu kwa kuziangalia nchi kubwa katika BRICS, hasa China pamoja na Urusi na mataifa mengine katika maeneo ya Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali, ikiwemo mataifa kama vile Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Tulikuwa tukitazama kile kinachoendelea katika mkutano wa BRICS, na taarifa zaidi zinasema kwamba kwa 100% mkutano tayari uko tayari huko Kazan, na ni mkutano wa kilele huo wa BRICS, na ni kwa mujibu wa meya wa jiji la Kazan Ilsur Metshin, ambaye alisema katika mahojiano na shirika la habari la Urusi la Sputnik, akisema kwamba viongozi wa nchi mbalimbali wanachama wa BRICS na nchi washirika wameingia kwa wingi nchini Urusi na wataifanya Urusi kuanzia siku ya leo huko Kazan kuonekana kama moja taifa kubwa lenye uwezo wa kutafakari masuala ya kiulimwengu, na dunia nzima itazingatia Kazan kwa siku 3 mfululizo. Na kazi yao kubwa anasema kwamba ni kuhalalisha imani ya nchi, lakini pia imani ya ulimwengu chini ya rais wao Vladimir Putin. Na leo wanaweza kusema kwamba Kazan iko tayari kwa 100% kuandaa mkutano wa BRICS kwa ajili ya walimwengu kuona namna dunia itakavyojadiliwa siku ya leo. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.